Ukitaka kujua sekunde moja ni mzito, ulikuwa una chat na mrembo wako alafu ukatumia mother in law message ya love you baby. Goja. We. Goja, goja, goja. We. Kwa ta kababa. We. Mungu ni mwema. Kwa sababu hii wiki Monday mtu alitokea akasema serikali haina pesa. Tuesday nikaitwa kazi State House. Nikajiuliza kama serikali haina kitu, hii kazi nitalipwa hii? Jana, Mungu ni mwema, jana wakatokea wakasema hawajasota, tuko kwa vicinity ya kusota. Yaani tuko hapa na kusota iko Ngara. Na ile nganya umebebwa nayo haisimami stage nyingine, inaenda Ngara. Yaani gari haisimami, ni kwenda tunaendea Ngara. Unajua, acheni niwaambie wanaume, niliwafunza kitu. Usiwahi danganya mrembo hivi face to face. You know, a woman has what we call peripheral vision. Unaona vile mrembo wako amekaa hivi, anajua nani ako hapa nyuma, wig gani baya, mtu amevalishwa nini, kwa nini sahi anaona hii yote. Ndio maana huwezi shika mrembo wako akiangalia mtu mwingine, haezi. Anamuona lakini anaangalia mbele. Macho yake yako kwa pasta, lakini macho hii ingine inaona Asha. Wanaume shida yetu ni we see tunnel vision. Tunaonaga hivi straight. Ndio maana unaweza jipata umefuata kitu, alafu ukiwa hapa unasikia kuna glare, ni kama unaona kuna kitu inakuona hapa. Sasa inabidi utafute comeback. Na hii tent wametengeneza vizuri sana. Unaona kitu nakwambia? Hakuna kitu kizuri kama I think Churchill ameimprove sana. Churchill ameimprove sana. Ndio maana wanaume tunashikao. Let me tell you, and this comes from my book on the power of time. Time. Ukitaka kujua sekunde moja ni mzito. Ushaenda kutuma pesa, kibahati mbaya uconfuse one digit. Nakwambia hapo ndio shida inaanziaga. Hiyo sekunde inakuwa mrefu, sekunde, sekunde isongi. Ama saa zile umejipata bahati mbaya, ulikuwa una chat na mrembo wako, alafu ukatumia mother in law message ya love you baby. Ndio utajua 1 second inaweza kufanya ukuwe very creative. Unatokea na kimessage, the babies that I'm going to bring in these families are very many. And that is why I need your love in your 1 second, 1 second inaweza ku 1 second. Wacha nikwambie wanaume ndio wanajua power ya second. Uliwacha umeharibu nyumba na pang'ang'a asubuhi ukijifanya shujaa. Ndio huyo wewe uko barabarani unaenda kazi. Unaanza kusikia message one by one. Kumbuka warembo, tuambianeni ukweli. Mnakuwa mmeandika hizi message kwa draft. Kwa sababu within a second message, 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 message. Unajua hiyo. Wewe unaendesha unasikia bibi titi, ya kwanza inaingia unafikiria ni M-Pesa of course. Unachukua ukiangalia hivi unapatana na message tatu. Ya kwanza imeandikwa, in fact God with us will still make it. Don't care about us. In fact, just continue doing what you're doing. Yeah. Unaweka kando, unasikia tiri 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 tiri. Wewe unaendesha gari. Tiri tiri. Unaamua hapana. Juu ni jam, unasimama hata hujakaa sana. Aki hata 1 minute ijaisha, unafungua. Aki ya nani? Paragraph. Cheki. My goodness. But unajua message yako that last inakuaga don't even reply. Alafu yenye inaifuata ni so you're not talking. Eh? Ni mimi naona bana. Ni mimi Naona baya ama hii no reply na hii no talking haziendeshani. Kabla ujibu, juu juu ni gani utajibu kwanza? Kabla ujibu hii, within a second umevutwa, umeblokiwa, wametengeneza WhatsApp group, wamekudiscuss, wameandika solution, wamekurudishia na wamejiona maisha yao bila wewe. Within a second, women, happy Women's Day. It has been a busy week. And for my mother, because she loves, and this is, now, let me tell you a story. Eh? Let me tell you a story. You know, one day, this is the power of a woman. This is the power of a woman. Now, one day, I was struggling with some stuff, you know. Nilikuwa nang'ang'ana na tuvitu na kunywa kuja, naona saa zingine mkiona ugoroki msifikirie ati ni kitu ililipuka, ni kitu ya kitabu inalipuka saa hii. So my mother one day alinisimamisha akaniambia, you know what? I'll never tell you to stop doing what you're doing, but you are my son. You are my son and it is going to be over. With conviction nikasema, guy, kwani huyu mama ameona nini? And that way she made me who I am. Si ndio? Because hiyo siku nilipata mtu ameamini inaweza isha. Hakuna mlevi anaamkaga kila siku akisema thank God I have a hangover. Hakuna. Wote wanaamka wakisema this is the last hangover. This is the last one. I'll never drink again. Inafika saa 9 anapata message. Kwani leo uko wapi? Hey! Hey! You know, watu na ndio nawaambiaga muombe mtu ako na addiction. Ukipata mtu anapenda kuvuta sigara, kila siku anasemaga ninawacha. Aki sitavuta tena. Aki mimi sivuti. Alafu anajipata kwa duka, hajui ni nini ameendea. Kabla aulizwe ni sukari ama ni mahindi, mtu wa duka anagonga ile pakiti. Anamtolea tatu. Unajua ukigongewa hivi na unavuta sigara, mapafu ni kama zinaanzaga shangwe. Cheki. Kuna shangwe fulani. Kabla useme ninataka kuacha, ushapatiwa na kiberiti. Alafu unaulizwa ulikuwa unataka gapi? That journey could not come to a stop until that day when my mother said, you are my son and it is going to be over. Sindio? So to my mother, I want to dedicate this song. Can you play Elizabeth? She loves Elizabeth. Woo! And to all mothers here, you have the power to change this life. Ah! This is a dedication to all mothers. Oh! I am deeply worried at heart. I don't know about my love. Every day love someone, something wrong to you. I don't know what I'm going to do. My head, I won't cry for my sweet Elizabeth. To my mother and to all mothers, I say, sweet Elizabeth, but where you go,